I am very proud of what our security agencies have been able to do to secure our nation, to secure our properties, and to make sure that our families can sleep in peace.
What I would like to ask our police officer
You cannot intimidate the police.
today from Meru, I have seen more than 10 officers now are before court for things they have done that are unlawful.
You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Maandamano, wameshaambia polisi tutafanya maandamano.
They will visit State House.
Na itatoka hapa mpaka hapa. Na inafanyika kila siku, kila siku, kila mahali. Kwa hivyo maandamano ni haki ya Wakenya wote. Mimi nasema kama Wakenya wanataka kuandamana, kitu muhimu zaidi nitaka kwa polisi waambiwa na polisi wakubaliane ya kwamba tutatoka hapa tufanye maandamano mpaka hapa, alafu baadaye sisi tutatoka tutarudi nyumbani bila kwenda kuharibu mali yoyote. Kwa hiyo mimi nasema Wakenya wako na haki hata kesho kwanza kufanya maandamano, lakini wakubaliane ya kwamba tutaanza hapo na tutaenda mpaka hapo, alafu mambo itakwisha hapo. Mimi nasema namna hiyo. Hiyo ndio msimamo ya chama chetu cha ODM. Wakenya wako na haki ya maandamano. Kenyans have a right to picket, to assemble and to demonstrate.
So on 25th, we are asking Kenyans that no one is safe. If you stay home, they will come for you the same way they came for Ojwang and killed him. If you are on the streets and you are peaceful selling masks, they will still shoot you the same way they shot Kariuki. So you are not safe. And as one famous scholar once said, that if you are obedient in the face of a rogue regime, you should know that that obedience has led to the death of millions across the world. So you are better safe if you are disobedient in the face of a rogue regime, in the face of a regime that is brutal, that is not sensitive to the citizens' welfare. We cannot have a government where condoms are protecting citizens more than the police. So we want to ask Kenyans to turn out in large numbers. We are exercising our rights. Kenyans must not be coward. You must make sure that you turn out in large numbers.
Kazi yenu. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Cap 63, the Criminal Procedure Code Cap 75, the Evidence Act Cap 80. Ukifuata hizo vitabu ine hutakuwa na shida. Ukiambiwa uende upige mtu risasi, sasa wale officers wawili wamepiga kijana anaitwa Kariuki risasi, huyu Hoka, wamefikishwa mahakamani. Wale officers walipiga huyu Ojwang pale Central Police Station, wameambiwa na huyu DIG wamefikishwa kwa bao. Wale ambaye waliumiza watu Marakwet wamefikishwa kwa bao. Wewe polisi, wewe uko na bibi, uko na watoto, mbona unakubali kufuata mambo ya wakubwa ya kuvuja sheria, ya kufanya mambo ambaye inakeuka sheria ya Kenya? Kikiumana, hao wakubwa wanakuruka wewe, unabaki kwa bao peke yako, bibi yako, watoto wako wanawachwa wakihangaika. Ningetaka kuuliza officers wetu na waomba kwa heshima, please, you have your own life. Don't follow unlawful orders. Don't listen to your bosses blindly. Apply the law. Wewe soma hiyo vitabu ine, ukiona ile OCPD anakuambia ufanye ni kinyume na hiyo vitabu ine, namwambia bwana OCPD, niko hapa na Criminal Procedure Code inasema namna hii, ili unaniambia ni kinyume, mimi siwezi. Kama unataka nifanye, niandikie kabarua kidogo. Hakuna mtu atakuandikia.
That is what I would like to ask our police officers today from Meru. I have seen more than 10 officers now are before court for things they have done that are unlawful on the instructions of their bosses and William Ruto. Please don't do wrong things.
It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men
Hivyo ndio anajiitanga hivyo Ruto. So tomorrow we are coming for him. He must get out of that State House because ni si tulimweka hapo and we still have the sovereign power kumtoa hapo. So sovereignty belongs to the people. That is Article 1 of the Constitution.
Haya, kuna kiongozi hapa asha.
Many presidents have we had? We have had 3 presidents so far. He's the 4th president, isn't it? All of those presidents, none of them saw that it was fit to renovate the State House. But because he thinks that the State House is his home, which we are telling him it is not his home. Time is up. That's why he keeps on renovating, renovating, renovating. Time is up. He has had one whole year, one whole year to change. The last time we had protest, he said there's a problem with communication. 1 year later, what has he done? 1 year later, they are planning to kill us tomorrow. There was an expose yesterday at KTN. And how are you using our own taxes to come and kill us? Who do you think you are? Is it that we are praying different gods from you? Who do you think? Do you think the country belongs to you? And that is the problem. We are not our parents. And that is where you keep going wrong. We are not our parents. We are people who are educated. We are people who got the education of Kibaki. That's why we are not afraid of him. We have nothing to lose.
Mi siwezi kubali mtu ako na 10 years lifespan, mtu ako na 5 years lifespan kunidecidia maisha yangu. Kesho natoka maandamano because there is a Kenya that I want, a Kenya where education is free, a Kenya where there is medicine in the health sector, a Kenya where the deputy president does not go around dishing out money. My money yenye nalipa nikinunua vitu za VAT kwa supermarket. A Kenya where everyone is responsible. A Kenya where a police does not shoot in front of cameras and go scot free. And tomorrow I will be mobilizing my fellow Gen Z. We need to have a policy reform. Kama kuna askari ameshikwa akishoot mtu mwenye ni innocent, hana weapon, that askari should also be hanged.
Hey! Hai, ni maoni ya maji.
Kutokea ground, that should not even be the question. What is here and what is there is already is lazima tutokee ground. And the main reason ya kutokea ground si anniversary tu. Hii si anniversary kama ile ingine ile. Hii ni anniversary ya kumake sure kwamba tuna finish the job yenye tulianza last year. So the job imekuwa ni kushukisha Kasongo, na hiyo ndio job tunaingia. Tukiingia anniversary ni tunaingia kufinish, kumalo, tunamaliza kila kitu sasa.
Sasa tena sifa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.